أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنام أفضل خلق الله أجمعين. صلوات الله وسلامه عليه صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, inshallah tumekutana tena katika kipindi cha leo tukiendelea na kipindi chetu cha mustalah alhadith, mustalah alhadith ama elimu ya hadithi ama ulumu alhadith. Na hapa ni mabdaia, ni kianzio cha hiyo mustalah alhadith ama ulumu alhadith, sayansi ya hadithi, tukiangalia aina mbali mbali za hadithi na mifano yake na nini hukumu zake. Hadithi nyingi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na muhadithina wameongelea katika kuzichambua aina hizi za hadithi, ipi ndio, ipi sio, ipi ina uzito, ipi haina uzito na hakadha. Kwa hivyo leo inshallah tutaangalia hadithi, aina ya hadithi nambari 11, anasema hadith almu'an'an. Alhadith almu'an'an. Tuje kuangalia maana ya hiyo hadith mu'an'an kilugha. Sema lughatun, katika lugha ya Kiarabu, ismu maf'ul min an'ana bimaana qala an an, ni jina la maf'ul la mtendo, manake ni masala ya lugha, likiwa na maana ya amesema an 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 an. Manake hadithi hii kilugha ni hadithi iliyopokewa katika mpangilio huo wa an an. Je, istilahan, istilaha za wanachuoni unazungumza nini kuhusiana na maana ya hadithi mu'an'an? Wakasema riwayatul hadith bi lafdhi an, ni mapokezi ya hadithi au ni kupokewa kwa hadithi kwa tamko la an, min ghairi bayani litahdith au lisamaa, wa huwa qawlu rawi fulan an fulan, ni kule kupokewa kwa hadithi kwa tamko la an an an, yakawa yamepangikana haya hii lafdhi au hili tamko la an an an, pasina kusema kasikia au amehadithiwa au amepewa habari na mfano wake. Kwa hivyo zinahitaji tu an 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 an. Hiyo ndo maana ya hadith mu'an'an. Tuangalie mfano wa aina hii ya hadith mu'an'an. Ma rawahu Ibn Majah, hadithi iliyopokewa na Ibn Majah, qala hadathana Uthman an Abi Shayba thana Muawiyah ibn Hisham thana Sufyan an Usama an Zaid an Uthman an Urwa an Aisha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala mayamin sufuf. Huu ndio mfano wa hadith mu'an'an, ni kwamba hadithi iliyopokea sanadi yake imepokewa kwa tamko la an an an, pasina kusema kasikia kwa, ameambiwa na, kapewa habari na, ama mfano wake. Kama hadithi hii kama tulivyoiona, Sufyan an Usama an Usama ibn Zaid an Uthman an Urwa an Aisha. Hizi zote ni an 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 zimepangikana pasina kupata tamko katikati yake kwamba amesikia kutoka kwa, amehabarisha kutoka kwa, amehadithiwa kutoka kwa, bali an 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 zimepangikana. Aina hii ya hadithi ndio wanachuoni wakaita alhadith almu'an'an. Kwa kuongezea hadithi mu'an'an, wanachuoni wakasema au wataalamu wakasema hadithi aina hii ya kwamba an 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 haisemwi, yani halitamkwi kwamba ikawa hadithi hii ni uongo. An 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 hazitafsiriwi kama ni uongo, kwa sababu zipo kauli mfano hizo, anasema an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam au an Abi Hurairah an Rasulillah, kawaida. Kwa hivyo sio an an ikawa kwamba ni uongo moja kwa moja. Kwa hivyo hiyo ndio aina ya hadith inaitwa hadith mu'an'an. Sasa tuangalie tutakapoikuta hadithi hii an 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 pasina kuwepo Tamko la kwamba kasikia au amekhabarishwa au amehadithiwa katikati yake. Nini hukumu ya hadithi kama hii? Hapa wanachuoni wametofautiana hukmuhu, katika hukumu ya aina hii ya hadithi wanachuoni wametofautiana. Ikhtalafa alulama fi almu'an'an hal huwa min almuttasil am almunqati'. Je, hadithi hii tunasema muttasil, imefungamana moja kwa moja mpaka na Mtume sallallahu alaihi wasallam, au munqati, au imekatika hapo kati ile mafungamano yake. Ama wengine wakasema hukmu almu'an'an inda almuhaddithina fala thalathat halat. Kwa hivyo kuna hali tatu katika ilmu ya hadithi kwa muhadithina. Wakasema alhalatu alula, imma hali ya kwanza, an yaqulaha rawin thiqatin ghair mudallas thabata samaihi min shaykhihi. Hali ya kwanza, hadithi hii mu'an'an aliyeitoa yule rawi, ameisema yule rawi thiqa, ni mtu mwenye thiqa, yani mwenye kuaminiwa, mwenye kudhibiti mambo, anakubalika, anafahamika, hana dosari katika masala ya ilmu, hana doa. Hii ndio hali ya kwanza. Lakini vipi ghair mudallas, hana tabia ya uongo, huyu ndio thiqa. Thabata samaihi min shaykhihi, imesikikana au imethibiti kusikia kwake kutoka kwa shekhe wake bil ijma, maanake wanachuoni wakakubaliana, an fulan, huyu fulan huyu analiyetajwa pale kama katajwa jina na sio fulan kwa maana ya fulan. Je, sifa zake zipoje? Huyu ni mwanachuoni cha Mungu mwenye kudhibiti mambo, thiqa, hana sifa ya uongo, na wanachuoni wakakubaliana kwamba huyu kasikia kutoka kwa shekhe wake, wakakubaliana na hilo. Hii ndio hali ya kwanza. Ama hali ya pili anasema an yaqulaha rawin thiqatin ghair mudallas lam yathbut samaihi min shaykhihi ma imkani laqi bainahuma. Hali ya pili amesema mtu mwingine, ni huyo mtu mwingine thiqa, na yeye pia ni thiqa, mwanachuoni alim, si muongo, mwenye kudhibiti mambo, muradi kwamba anakubalika, lakini katika hali gani? Wa ghairi lam yathbut samaihi min shaykhihi, lakini haikuthibiti kusikia yeye kutoka kwa shekhe wake, an fulani an shaykhihi. Hapa sasa huyu fulani kutoka kwa shekhe wake haikuthibiti kwamba aliwahi kusikia, pamoja na kwamba upo uwezekano wa kukutana pamoja ama walikuwa pamoja katika kipindi hicho, lakini haikuthibiti kwamba aliwahi kumsikia shekhe wake huyo. Ama katika hali ya tatu, an yaqulaha rawin mudallas fahiya mahmulatun ala adami istimaa bil ijma. Ama hii ya tatu, hali ya tatu kwamba aiseme rawi ambaye ni ana tabia ya mudallas, yani kana kwamba uongo vile au muongo muongo, ana shubha shubha, baadhi ya mambo haipo sawa katika masala ya dini. Kwa hivyo atakuwa katika aina hiyo, ni katika hali ya tatu. Kwa hivyo wa amma shurut, hizo ndo hali tatu za hadith al-mu'an'an. Na ima kama tulivyotangulia kusema, je, hiyo hadithi ya hukumu yake inakubalika au kubaliki? Yani muttasil, imeenda moja kwa moja kwa Bwana Mtume sallam, ama imekatika kama tulivyotangulia kusema, itategemea na ile hali ya yule rawi wa hadithi. Je, yeye aliyepokea yupoje? Mdhibiti wa mambo, thiqa, si muongo, na kuna uwezekano kwamba amemsikia, ndio wanachoona kukubaliana kwamba naam, inawezekana akamsikia. Lakini hali ya pili kwamba mstaarabu, thiqatun, sio muongo, mwenye kudhibiti mambo, cha Mungu, mwenye ilmu, mwenye juhudi, maarufu, lakini haikuthibiti kwamba aliwahi kumsikia shekhe wake. Ama huyu watatu ni hadithi ni kama ya uongo kabisa, ambaye yeye haikuthibiti kusikia wala sifa zake, tabia zake haziendani na upokezi wa hadithi katika kudhibiti mambo na ya kielimu. Kwa hivyo hiyo ndo aina ya 11 Alhadith almuan'an ni hadithi ambayo katikati yake katika sanadi hakuna lafdhi au hakuna tamko la amepokea, amesikia ama amepewa habari ama amehadithiwa, bali kuna an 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 zimepangikana. Hukumu yake kama tulivyotangulia kusema wanachuoni walivyofafanua, ima itakuwa muttasil ile kwenda kwa Bwana Mtume na ikakubalika, au almunqati, au katika sanadi yake na itakuwa na maana nyingine. Basi tufike hapa inshallah kwa leo. Tumwombe Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Wal afwa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.